Waziri wa mambo ya kigeni wa zamani wa Marekani Antony Blinken amekuwa mkosoaji juu ya mwelekeo wa rais wa nchi hiyo Donald Trump kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran, na licha ya kuibua madai mengine mapya, amesema Iran bado haijaamua kuunda silaha za nyuklia na imetekeleza ahadi zake katika JCPOA. Lakini kwa nini waziri huyo wa zamani wa mambo ya kigeni wa Marekani anakosoa sera mpya za Donald Trump kuhusiana na Iran? Blinken amesema kwa mujibu wa JCPOA, kama Iran ingetaka kufuatilia chaguo na kuunda silaha za nyuklia, ingehitaji kwa uchache muda wa mwaka mmoja kuzalisha nyenzo za nyuklia zinazohitajika. Hili ni katika hali ambayo Trump aliachana na makubaliano ya JCPOA na wala hakuyatafutia makubaliano mengine mbadala, na hatua yake hiyo imekuwa sababu ya kuongezeka kasi ya mpango wa nyuklia wa Iran. Waziri huyo wa zamani wa mambo ya kigeni wa Marekani amekiri kwa kusema, haijalishi wengine watasemaje, lakini Iran iliheshimu makubaliano ya JCPOA, na baada ya Trump kujitoa katika mapatano hayo ilijitokeza hali mbaya sana ya kutojiamini na kutoaminiana. Wakala wa nishati ya kimataifa ya atomiki, vilevile wataalamu wa intelijensia wa Marekani walitangaza kuwa Iran iliheshimu JCPOA. Baada ya Trump kujitoa katika JCPOA, ilikuwa vigumu mno kufanya mazungumzo ya aina yoyote na wa Iran, na kulikuwa na hofu kubwa kwamba makubaliano hayo mapya yangevunjwa tena na Donald Trump. Katika kile alichokizungumza na kile anachokiamini, Bwana Blinken amebainisha kwamba alikuwa ni Obama ambaye alitayarisha silaha zilizohitajika kwa ajili ya kuishambulia Iran, ikiwa ni pamoja na mabomu mazito ya kuvunja vigingi vya chini ya ardhi. Naye Biden akaukamilisha mpango huo wakati wa urais wake. Blinken ameongeza kuwa lakini kulingana na uchambuzi uliofanywa na serikali zote za Marekani isipokuwa ya Trump, hatua yoyote ya kijeshi dhidi ya Iran huenda itaweza kuchelewesha mpango wake wa nyuklia kwa miaka 2 au chini ya hapo, na katika kipindi hicho Iran inaweza kuhamishia mpango wake wa nyuklia chini zaidi ya ardhi na kuendeleza kwa kasi kubwa. Blinken ametahadharisha kwa kusema, iwapo Trump hatafikia makubaliano mapya na Iran, tutakuwa katika mazingira mabaya zaidi. Iran inaweza kujenga vituo vyake katika maeneo yanayoweza kuhimili mabomu mazito ya kuvunja vigingi vya chini ya ardhi. Kuhusiana na hila unayotaka kufanya utawala wa Israel kwa kutumia kigezo cha Libya kwa ajili ya Iran, Blinken amesema matukio ya Libya yangaliyamo katika vichwa vya watu wengi ikiwemo Iran. Iran haitokubali kamwe kuridhia jambo kama hilo. Hata hivyo, Bwana Blinken amesema moja kati ya jambo kubwa ambalo Bwana Donald Trump hakupaswa kufanya kwa wakati huu ilikuwa kufanya mashambulizi katika vinu hivyo vya nyuklia, na kwa bahati mbaya, moja kati ya mambo ambayo ni kama vile amempa aibu rais wa Marekani Donald Trump ni pamoja na mifumo ya nyuklia ya Iran kutovunjwa kama ambavyo walitarajia. Wengi sasa walijiuliza ni namna gani Iran ilihamisha kilo 400 za urani, na hata baada ya kufanya mashambulizi hayo, wakati huu Iran kama vile imeamua kupambana zaidi na Marekani pamoja na Israel, jambo ambalo litakuja kusababisha hali kuwa mbaya zaidi katika eneo zima la Mashariki ya Kati, kwani Iran ilijaribu pia baada ya kushambuliwa na Marekani ilifanya mashambulizi katika ngome za kijeshi za Marekani, kama ambavyo Iran ilisema kwamba lazima itafanya mashambulizi hayo bila kujali Marekani ni taifa la aina gani. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia ili uweze kuyajua yanayojiri duniani.